Mengine yanawaacha wanasimba wakiwa na huzuni kubwa, yanawaacha wanasimba wakiwa na butwaa kubwa, lakini vile vile yanawaacha wanasimba wakiwa na masononeko, kwa sababu dhamira ya kupigania ubingwa, malengo ya kupigania ubingwa yanazidi kuwa magumu. Hizi sio nyakati za kupoteza mchezo, sio nyakati ya kupata sare, si nyakati ya kupata matokeo ya aina yoyote yale isipokuwa ushindi. Na ushindi hii leo hatujaupata, maana yake ni kwamba malengo yetu yanazidi kufifia, yanazidi kuwa magumu, na ndio maana hii leo mashabiki wa Simba wamekuwa na huzuni kubwa, wamekuwa wanyonge, kwa sababu si aina ya matokeo ambayo wangependa kuyapata, hasa nyakati kama hizi. Unaweza ukapata sare ukasema it's football, lakini kwenye nyakati kama hizi sare huwezi kusema it's football. Sare ukipata nyakati kama hizi inakusononesha na inakutia mawazo ya kwamba ninakoelekea nitafikaje sasa.
Kwa hiyo Ahmed, unadhani pengine huu umekuwa ni mwaka mgumu sana kwenu kwenye ligi kuu ama mwaka mbaya hivi?
Ya, kwa matokeo haya ambayo tumeyapata hii leo hiyo inaweza likawa ni jibu zuri kwamba tumekuwa na nyakati ngumu sana msimu huu. Kinyume chake ni kwamba tungekuwa kileleni, lakini kuchukua nafasi ya pili kwa timu kama Simba maana yake ni kwamba tumekuwa na msimu mbaya, msimu ambao hatutimizi malengo yetu. Malengo yetu kama Simba ni kuchukua ubingwa, na mpaka hivi sasa mambo yanazidi kuwa magumu.
Ahmed, timu zimesogea katika ubora wenu ama ni nyinyi mmeshuka ubora ndio maana mnapata matokeo kama haya katika kipindi ambacho mnafukuzia kutetea ubingwa wenu?
Tumeshuka. Kuna nyakati tunakuwa dhaifu na ndio maana tunapata matokeo ambayo yasiyotarajiwa. Umeuliza swali very general. Tukirejea kwa mfano wakati tunapoteza dhidi ya Mbeya City, kwa zaidi ya misimu mitatu Mbeya City hawajawahi kutufunga. Wakija kukufunga Mbeya City, maana yake ni kwamba timu yako wewe imeshuka kidogo kiwango chake. Ukirejea kwa Kagera, Kagera unaweza kusema kidogo wamewahi kukufunga wakati ule wa kuchukua ubingwa, lakini ile huwezi kuijaji sana kwa sababu tayari timu ilikuwa kwenye sherehe za ubingwa, watu wakawa wamerelax wakapata matokeo ya Kagera. Lakini msimu huu maana yake ni kwamba kuna nyakati tumekuwa dhaifu na ndio maana wapinzani wetu wameweza kuchukua alama katika baadhi ya mechi ambazo tumecheza ikiwemo mechi ya leo.
Msimu sasa ukiuangalia mtazamo wa takwimu mko katika nafasi mbaya. Msimu mnaweza kumaliza bila kombe ama FA mtawekeza nguvu kubwa?
Ukisema sisi tupo kwenye nafasi mbaya
Kwa sababu mabingwa watetezi, nafasi ya kutetea kombe kwa kweli ni kama ngumu hivi.
Afadhali Msabaha umenifanya nicheke, maana nilikuwa na masononeko sana. Hatupo kwenye nafasi mbaya. Nafasi mbaya. Nafasi mbaya.
Nafasi mbaya kwenye kutetea ubingwa wenu.
Ubingwa kuna nafasi mbaya, kuna watu huko wanapumulia mashine saizi ikiwemo Azam FC. Nafasi mbaya kwa maana ya kushika nafasi ya pili, yes, kwa ukubwa na malengo ya Simba kushika nafasi ya pili kwenye nyakati kama hizi unaitafsiri kama ni nafasi mbaya, kwa sababu hatupaswi kuwa pale kwa mipango na malengo yetu. Kwa hiyo kwa kuwa nafasi ya pale, maana yake ni kwamba msimu huu kwetu wana Simba umekuwa mgumu, umekuwa mbaya.
Yaani kweli kwamba sasa nguvu mtaelekeza kwenye FA ili muondoke na chochote katika msimu huu?
Ya, ni lazima nguvu tuwekeze kwenye FA kwa sababu kwenye FA kule kuna nafuu kubwa. Kuna mechi mbili tu za kuamua hatma ya kuchukua ubingwa, kwa maana mechi ya nusu fainali pamoja na mechi ya fainali yenyewe. Kwenye ligi ili Simba awe bingwa inategemea sana na madhaifu ya mpinzani wetu. Ni kwamba afanye makosa mengi kwenye mechi saba ambazo zimesalia ndo Simba tunufaike tuweze kuchukua ubingwa. Kama yeye anashinda na sisi tunashinda, hatuwezi kuchukua ubingwa. Ni sisi tushinde na yeye apoteze. Kwenye football inawezekana, lakini inahitaji mathematics fulani ndefu hivi. Lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports njia ni iko nyeupe, inatuhitaji Simba kushinda mechi zetu na hatimaye kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nguvu tunaiwekeza zaidi kwenye Azam Sports Federation, tukashinde kule na insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tukachukua ubingwa.
Lakini vile vile nguvu tunaiegemeza kwenye ligi kuu kwa sababu haiwezekani Simba ikimaliza mechi 7 pasina kupata ushindi ama kuambulia sare. Utazidi kuwafanya mashabiki wako waendelee kuwa wanyonge, na unafahamu Msabaha, hizi timu ni za watu. Kwa hiyo hata kama ni mechi haina maana yoyote, lakini ni muhimu kushinda kwa sababu ya furaha za hao watu.
Na Ahmed,
Katika mechi mbili za kombe la shirikisho, mojawapo mnakwenda kukutana na Yanga.
Ya, hakuna wasiwasi hata kidogo. Tunafahamu namna gani ya kucheza hizo mechi, tunafahamu namna gani ya kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo hatuna pressure, hatuna wasiwasi hata mmoja kuelekea mechi ya nusu finali.
Ahmed, pengine sasa kwenye ile dhana ya timu dhaifu, nadhani leo mlikutana na Azam FC ambayo ni dhaifu, manake ni miongoni mwa wale ambao wanapambana wasishuke daraja. Vipi upinzani wake umeonaje?
Ya, hiyo haiondoi ukweli kwamba Azam msimu huu ni dhaifu na wao wenyewe wanafahamu hilo, lakini dhaifu kuna wakati anajitutumua, ndicho ambacho amekifanya hii leo na kuweza kuambulia kupata sare. Lakini kupata sare hii haiondoi ukweli kwamba wao wamekuwa na msimu mbaya zaidi, wamekuwa na msimu mgumu zaidi, na wao wenyewe wanakiri hivyo, wanasema hawajawahi kupitia nyakati ngumu kama hizi zaidi ya mwaka 2008 ambapo walinusurika kushuka daraja, na ukiwaangalia Azam FC hivi sasa wanapigania vile vile kutoshuka daraja. Kwa hiyo bado statement ya kwamba Azam ni dhaifu msimu huu inasalia pale pale, lakini hawa dhaifu ama huyu dhaifu kuna nyakati anajitutumua na anakuweza kukuzuia, na anakuzuia hasa pale ambapo na wewe timu yako hiyo siku inakwenda kucheza kidhaifu.